Mimi niliyesimama hapa naitwa Radwell Matias Tulo Mwampash, alimaarufu kama Seselembe Mwanavuli wa Nkondo. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tulipokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa makamu wa mwenyekiti wa Baraza la Wazee mkoa wa Songwe, mama ambaye alikuwa ni kiungo kikubwa kati ya Baraza la Wazee na Chama cha Mapinduzi. Leo tumesimama hapa, mama yetu hatunaye tena. Tunamsindikiza kwa sababu katika Chama cha Mapinduzi mama huyu alikuwa ni kada aliyekamilika, alikuwa ni mpambanaji aliyekamilika, alikuwa ni mwadilifu aliyekamilika. Na uadilifu huu, baba mchungaji, ndio maana umati huu umekaa kwa utulivu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yake, mimi mama huyu ni mwalimu wangu pamoja na mume wake. Nikiwa mdogo nasoma, ninukuu maneno aliyosema mume wake na yeye mwenyewe siku moja nikiwa mwanafunzi wake. Mume wake Mzee Stuart Msongola alisema hivi: mwana pulikizia, be courageous, kuwa mwadilifu, kuwa mnyenyekevu, utafika mbele. Mwana anategemea kugombea ubunge. I want a day to be a bridge between Ileje and the bunge la Tanzania. Haya ni maneno alizungumza Mzee Msongole mbele mama huyu. Leo tunamsindikiza. Nini ametuachia mama huyu? Mama huyu ametuachia uadilifu na ujasiri wa kugombea nafasi mbalimbali katika vyama mbalimbali, viwe ndani ya kanisa au viwe vyama vya kijamii. Leo tulipokuwa hapa, mama yetu alipokuwa mjumbe wa kamati ya siasa amezungumza aliyekuwa katibu wake, lakini mimi alipokuwa akigombea nafasi makamu wa mwenyekiti alisema alikuwa na mipango kama ifuatavyo, nitaje miwili tu. Moja ni kuwaunganisha wazee wa mkoa mzima ili waweze kukipigia Chama cha Mapinduzi kura zote za ndio. Moja kwa Mama Samia, pili kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi watakaoteuliwa na chama, na tatu kwa wenye viti wa vitongoji na mashina katika mkoa wa Songwe. Hii ilikuwa ni mipango yake. Naomba kwa haya aliyoyatamka, wale wote ambao tumebaki, hebu tukayaenze. Lakini ndugu waombolezaji, nikiwa naelekea mwishoni, jana juzi tulikuwa kwenye NEC na rais alituagiza kwamba kawahamasisheni wanawake wagombee nafasi mbalimbali kuanzia kitongoji, tawi, udiwani mpaka ubunge. Alisema kama watapita wanawake hawa watakuwa wamemwenzi kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo ni waombe kina mama kupitia mama yetu aliyelala hapa, kada wa Chama cha Mapinduzi, naomba tukamwenzi kwa kugombea nafasi mbalimbali na kushinda. Baada ya kusema hayo, sasa niwasilishe lambilambi za Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Jumla ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe tunatoa shilingi 620,000. Bwana Yesu asifiwe.